Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Nataka niweze kuchukua nafasi hii kwanza tena niweze kuwasalimia
Bwana Yesu asifiwe sana.
masaa haya ya asubuhi, ikiwa ni marudio ya somo hilo ambalo tulikuwa nalo, maana somo hilo nimegundua ya kwamba kumbe limekatika katikati. Kwa hivyo itabidi niweze kurudia, maana limeweza kuharibika, limeweza kuharibika. Kwa hivyo tutaweza kulirudia, tutaweza kulirudia. Nataka niweze kuwakaribisha tuweze kusoma somo hili ambalo linasema kanisa la kweli la Mungu ama jumuiya ya kweli ya Mungu, jumuiya ya kweli ya Mungu, kanisa la kweli la Mungu. Hivyo basi, ndugu zangu, wacha niweze kupanga vitu kadhaa hapa, alafu tusikie wimbo mmoja. Tukimaliza kusikia huo wimbo tutarudi tuendelee. Asante sana, asante sana. Wimbo mzuri, wimbo mzuri ambao unaendana sawasawa na kile ambacho tunajifundisha, na nataka niweze kuwakaribisha wapendwa, na kabla sijaweza kuanza, nataka kwanza niwapongeze, maana nyinyi ni watu wa ajabu, ni watu wa ajabu ambao Mungu amewajalia Roho Mtakatifu. Usije ukafikiria ya kwamba vile unavyosikiliza, unasikiliza video ama mafundisho kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukafikiria ni uwezo wako. Watu wengi sana hapa duniani, wengi hawawezi kusikiliza mafundisho ya Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wanaboeka hapo katikati. Lakini wewe unaona namna ambavyo unavyosikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni Roho wa Mungu anayefanya kazi ndani yako, na utaendelea kuwa na elimu kubwa ya Mungu. Watu huwa wanaingia shuleni kusoma mambo ya kimwili na wanaingia asubuhi, wanatoka jioni, mwaka hadi mwaka, miaka 4 mtu anasoma mpaka anakula shahada ya kusema ya kwamba amehitimu. Ni vizuri pia tuweze kujitoa kwa ajili ya kusoma neno la Mungu, na pia na sisi tujivunie ya kwamba tuna shahada katika neno la Mungu. Kwa hivyo nataka niweze kuwakaribisha. Haya ni marudio ya somo ambayo inasema mjezi wa kweli wa kanisa la Mungu. Mjezi wa kweli wa kanisa la Mungu. Hili swala la kanisa ni swala ambalo liko na shida. Nataka niweze kuanza kusoma andiko liko katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Waibrania 5 mstari wa 11, ambaye tena tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mumekuwa wavivu wa kusikiliza. Yaani watu, mambo ya Mungu, kuna watu ambao wanahubiri, wanafundisha, lakini ni vingumu sana kueleza kwa sababu watu wengi ni wavivu wa kusikiliza, maana watu wengi wanataka wasikie kile wanachotaka wao.
Wakati watasikia ya kwamba kile kinachofundishwa sio kile wanachokipenda, basi watu wengine wanafunga masikio na wanafunga macho wasione na wasisikie. Leo tunajifundisha kuhusu mjenzi wa kweli wa kanisa la Mungu, ama kanisa la Mungu linajengwa namna gani? Nani analijenga? Mjenzi wa kweli wa kanisa na jumuiya ya kweli ni Yesu Kristo kupitia kwa Roho Mtakatifu. Baadhi ya watu wanatambua kwamba mjenzi wa kanisa ni Yesu, lakini wanaamini kwamba Yesu aliacha majukumu kidogo kwa mwanadamu ama kwa wanadamu ya kulinda kanisa. Ndio naona ya kwamba watu leo wamekuwa mateka wa wanadamu kwa sababu ya itikadi zao ya kwamba Yesu aliachia wanadamu majukumu ya kulinda kanisa lake. Tangu zamani wanadamu wamejaribu kujenga mnara kama ule ulioanzishwa Babeli na kuwashawishi watu kukubali mnara huo kama kanisa la Mungu. Lakini hilo si kanisa la Mungu wala si kanisa la kweli la Mungu. Maana kanisa la kweli la Mungu yule analolijenga ni Yesu mwenyewe, halionekani kwa macho haya ya kimwili. Wale wanaweza kuliona kanisa la Mungu ni wale wana macho ya kiroho. Yesu hajaacha mamlaka juu ya mtu yeyote, yeye mwenyewe ndiye anayeongoza kanisa, kwa sababu anasema hivi katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 19. Yohana 14 mstari wa 19 inasema hivi. Yohana 14 mstari wake ni wa 19, inasema, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mwaniona, kwa sababu mimi ni hai nanyi mtakuwa hai. Kwa hivyo Yesu, hata kama ulimwengu haumuoni, washiriki wa kanisa la Mungu wanamuona, maana yuko pamoja nao. Maana anasema katika Mathayo 28 mstari wa 20, anasema maneno yafuatayo ya kwamba na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo Yesu ako na kanisa lake duniani, na kanisa la Yesu hajawahi kuliacha. Yesu kanisa lake ako nalo mpaka mwisho wa dahari. Ndio anamwambia Petro ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala mlango wa kuzimu, milango ya kuzimu haitalishinda, kwa sababu Yesu atakuwa pamoja nalo. Watu bila Roho Mtakatifu siku zote wamedhani kwamba wana uwezo wa kuliongoza kanisa. Wanauda jumuiya yao isiyoongozwa na Roho Mtakatifu, kisha wanawashawishi watu kuikubali kama kanisa, na wanaamini kwamba wao ni njia, kweli na uzima, na haijalishi jumuiya yao inafanya uovu kiasi gani. Kama mtu akiachana na jumuiya hiyo, anahesabiwa kuwa amepotea na ameliacha kanisa la kweli. Hiki ni kifaa ambacho shetani anakitumia kuwapofusha watu ili waendelee kuwa watumwa wa wanadamu. Wanadamu wengi hapa duniani wamekuwa mateka wa wanadamu. Yaani wewe vile uko hapo umefungwa na wanadamu, wewe ni mfungwa. Na ndio Yesu wakati alipokuja anasema, nimekuja kuwafungua watu, nimekuja kuwatoa watu kifungoni. Na neno la Mungu linatumika kuwafungua watu kifungoni. Wimbo imeiba saa hii, wimbo ikaiba ya kwamba Yesu atakuja kama rafiki kwa waliolichunguza neno. Usikubali kuwa mateka wa mwanadamu. Usikubali kuwa mateka wa kikosi fulani. Kuwa huru ndani ya neno la Mungu. Kulikuwa na jumuiya ya kweli wakati wa mitume ambayo iliongozwa na Mungu. Katika jumuiya hiyo hapakuwa na baraza la wanadamu ambalo liliamua nini kifanyike, Na ni nini kisifanyike. Waliongozwa na Roho Mtakatifu kuendesha shughuli zote za jumuiya. Kristo hakuweka kazi juu ya wanadamu yoyote ama juu ya mwanadamu yeyote, bali kila walichofanya walikuwa wakiagizwa na Yesu kukifanya. Mpaka leo Yesu hajaliacha kanisa. Kanisa la Mungu halitaweka watu vikosi ambao watakuwa wanagandamiza watu, wanaangalia kwa macho ya kibinadamu. Wakati wa mitume, wanafunzi wa Yesu walikuwa wakiongozwa na Mungu, nini wafanye, nini wasifanye. Lakini kanisa la saa hii linaongozwa na watu. Ukikosana na mtu fulani, yeye ana uwezo wa kukutoa ndani ya kanisa, maana yeye ana mamlaka kanisani. Kwa hivyo akiwa na mamlaka kanisani, ana uwezo, yeye anaweza akakutoa ndani ya kanisa kwa sababu yeye ana mamlaka. Lakini tunaweza tukasema kanisa la namna hiyo ni kanisa la kikatili, kwa sababu kanisa la Mungu la kweli liko na vipawa ambavyo vimepeanwa na karama ya Roho Mtakatifu. Kuna vipawa vinavyofanya kazi ndani ya kanisa la Mungu na zinafanya kazi kwa ajili ya kuukamilisha mwili wa Yesu. Wewe ukiwa mchungaji, wewe ni mtumishi. Wewe ukiwa mwinjilisti, wewe ni mtumishi. Wewe ukiwa mwalimu, wewe ni mtumishi. Zote hatuna la kujisifia, tu watumishi shambani mwa Bwana. Katika Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28 inasema hivi: jitunze nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mupate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Mumewekwa kuwa waangalizi, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hivyo vipawa ambavyo Mungu amevichagua ndani ya kanisa vinatumika kuwalisha watu wa Mungu wasije wakachukuliwa na elimu ya uongo, wasije wakachukuliwa mateka na elimu ya watu ya uongo. Kwa hivyo wewe ukiwa mwalimu unasimama ukiwa mtumishi, wewe ukiwa mchungaji unasimama ukiwa mtumishi. Lakini saa hii imefikia mahali ya kwamba mchungaji ni mkuu kuliko mwinjilisti, mwinjilisti ni mkuu kuliko mwalimu. Hiyo kwa Biblia haipo, kwa sababu Mungu amepeana vipawa ndani ya kanisa. Naomba nisome katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 28. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maogozi na aina za lugha. Yesu ndiye aliyechagua watu kwa njia ya Roho Mtakatifu ili wawe watumwa katika kanisa. Haikuwa watu wenye tamaa, wauaji na wenye kiburi, bali watu watakatifu ambao hawakupenda ujira wa udhalimu. Saa hii mtu anaweza kuwa ana dhambi ndani ya kanisa, lakini kwa sababu ana pesa, anampea mchungaji pesa, yeye anaweza akakaa kanisani na dhambi zake na makosa yake, lakini kwa sababu yeye anatoa hongo, anahonga mchungaji. Yaani leo wewe unatabulikana ndani ya kanisa kwa sababu ya mapato ulio nao, utajiri wako ulio nao unakupea jina kanisani, unakupea cheo kanisani. Naweza nikasema ni jumuiya za kanisa za uongo, ni jumuiya ya akili duni zilizo ndani ya wanadamu wa leo. Lakini kanisa la Mungu haliongozwi namna hiyo. Kanisa linasubiria kwanza uongozi wa Roho Mtakatifu. Kanisa linaongozwa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Mitume hawakuharakisha kuunda jumuiya ya kibinadamu, walisubiri uongozi wa Roho Mtakatifu kama Yesu alivyokuwa amewaahidi, na wale wote ambao wangeokolewa, Kristo ndiye aliyewaongoza kanisani. Unaposoma Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa 47, inasema walikuwa wanaongezeka kanisani. Wacha tuisome Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa 47. 2:47, kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hivi: wakamsifu Mungu na kuwapendeza watu. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa hivyo Mungu ndiye analizidisha kanisa kwa wale wanaookolewa. Wale wanaohubiri ni watumishi, wametumwa na Mungu wakahubiri habari njema. Yule anayeokoa ni Mungu mwenyewe, na watu wanaongezeka kanisani kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayewaongeza watu. Kwa hivyo hauna uwezo wa kuongeza watu kanisani. Mungu ndiye anaongeza watu kanisani, na pia Mungu ndiye anaweza akatoa mtu kanisani. Hakuna mtu aliye na uwezo wa kutoa mtu kanisani. Kuna koti fulani nilisoma jana ya kwamba unaweza jina lako likawa kanisani na jina lako likakosa kwenye kanisa la Yesu. Maana kanisa la Yesu majina yao yamo mbinguni. Hebu sikia, kitabu kinaitwa Waibrania 12 mstari wa 23 inasema hivi. Inasema mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika. Majina ya watu wa kanisa la Mungu, majina yao yameandikwa mbinguni. Kwa hivyo yule anaweza akafuta jina la mshiriki wa kanisa la Mungu ni Mungu mwenyewe, maana yeye ndiye ako na majina ya watu walio ndani ya kanisa. Lakini ukiona jumuiya la watu wanaokaa mahali fulani kwa sababu ya shuki yao, wanasema wanamtoa mtu kanisani, nataka nikuambie hawajamtoa kanisani, wamemtoa kwenye jumuiya lao, kwenye jumuiya yao inayoongozwa na shuki na fitina na kiburi, kwa sababu wewe umeenda kinyume na dogma yao. Wana dogma yao, lile dogma yao, ukiwa na dhamiri iliyo wazi kupitia kwa Roho Mtakatifu ukafunuliwa ukweli ambao unapinga dogma yao, basi watakutoa kanisani, watakufuta ndani ya kanisa, wakidai ya kwamba wewe umeasi. Lakini kile ambacho ulikifundisha kimetokana na elimu ya Roho Mtakatifu, hakijaenda kinyume na Biblia. Lakini kwa sababu kimeenda kinyume na dogma yao, basi hapo watakuandalia vita. Ndio huwa ninatoa mfano na kanisa Katoliki. Ninakwambia kanisa Katoliki watu walihama, waliohama ndani ya Katoliki wanaitwa Waprotestant. Unaposikia Waprotestant, Protestant maana yake ni watu walio protest. Waliprotesti kutoka wapi? Kutoka Katoliki. Maana Katoliki walikuwa na mafundisho yaliyopingana na Biblia. Wale waliokataa hawakuendelea kukaa ndani, walitolewa kanisani, walifutwa kwenye kanisa ya Katoliki.
Wakatoka wakaunda jumuiya yao inaitwa Protestant. Sijui kama tunaelewana ndugu msikilizaji, ya kwamba kwa kuenda kinyume na dogma zilizokuwa zimeandikwa kwenye vitabu za Kirumi, ubatizo wa maji kidogo, masanamu ndani ya kanisa, Waprotestant waliosoma Biblia wakaona Katoliki inafanya kinyume, walikataa. Walipokataa wakaprotest, ndio wanaitwa Protestant. Sasa kuna makanisa kama Katoliki yameinuka siku zetu, ya kwamba wana dogma zao, wana maofisa wamewachagua. Hawa maofisa ukienda kinyume na mafundisho yao, wana uwezo wa kukufuta kwenye kanisa lao. Lakini uzuri, Biblia imeweka wazi. Biblia imesema majina ya watu wa kanisa la Mungu yameandikwa mbinguni. Kwa hivyo yule ambaye ana uwezo wa kuandika watu majina yao ndani ya kanisa la Mungu ni Mungu mwenyewe. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu, katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 20 hadi 21. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Kwa hivyo wale waliokuwa wanahubiri baada ya Yesu kuenda mbinguni, Yesu bado alikuwa pamoja nao walipokuwa wanahubiri, na akalithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Yesu kichwa cha kanisa alikuwa akiwaongoza wale waliokuwa wanaokolewa, kanisa la Mungu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 33 inasema hivi: basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa ukuu huko mbinguni, na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Kwa hivyo Yesu aliwamwagia Roho Mtakatifu washiriki wa kanisa. Basi yeye akiisha kupandishwa na Roho hata mkono wa kuume wa Mungu, ndipo alichokimwaga kipawa cha Roho Mtakatifu kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Yesu alikuwa pamoja nao akiwaongoza kwa njia ya Roho, naye ndiye aliyewaongoza kanisani wale ambao wangeokolewa. Watu wakiokolewa, kiongozi wao ni Yesu. Yule anayewaongoza ni Yesu. Yesu anaitwa kichwa cha kanisa. Kanisa linamtii Yesu. Kanisa linaongozwa na Yesu. Katika Matendo ya Mitume 4 mstari wa 11, Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu anawakemea hawa wajenzi wa uongo, akiwaambia kwamba kanisa lao wamejenga juu ya msingi wa uongo, maana wameukataa mwamba ambao ni Yesu Kristo, na hakuna jina chini ya jua ambalo watu wanaokolewa kupitia kwa jina hilo isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo pekee. Baada ya kuambiwa ukweli, hawa wajenzi wa uongo wakaamua kuwazuia mitume kuhubiri katika jina la Yesu. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 12, usome kitabu cha Matendo ya Mitume 17, usome kitabu cha Matendo ya Mitume 18, utajua namna mitume walivyozuiwa kufanya kazi ama kuhubiri neno la Mungu kwa kutumia jina la Yesu. Lakini Petro na Yohana Wakawajibu kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu. Viongozi Mungu ameamrisha watu wawatii, hukumuni ninyi wenyewe. Lakini katika Matendo ya Mitume 5:29, Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kanisa la wanadamu limeundwa na wanadamu, ni kanisa la kikatili, ni kanisa ambalo wewe itabidi ulitii kuliko utii Mungu, kwa sababu liko na dogma zao, liko na mafundisho yao. Kwa hivyo unahitajika ulitii na sio utii Mungu. Kwa hivyo kanisa la Mungu haliongozwi kwa udikteta. Kanisa la Mungu linaongozwa kwa utaratibu wa kiungu, linaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuwatii wanadamu wote ni jukumu la kila mtu. Kuwatii wanadamu wote ni jukumu la kila mtu, hasa wale ambao ni wenye mamlaka. Lakini kwa vyovyote wanadamu wanapotuagiza kufanya kinyume na amri za Mungu, hapa inatupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kuogofya ama matisho kwa wanadamu kusingewazuia mitume kuhubiri katika jina la Yesu. Waliwekewa matisho ya hali ya juu, na hivyo mitume na watu wote waliamua kumuomba Mungu awasaidie. Hawakukaa kama baraza la watu wachache na kuanza kufikiria wafanye nini, bali walimwachia Yesu kichwa cha kanisa afanye yote. Waliomba. Ninataka nikuombee maombi ya mitume, namna walioomba na maombi yao yalivyosikiwa na kujibiwa wazi, na jibu lililo wazi likatolewa. Kanisa la wajezi wa uongo lilikuwa limepata nguvu kutoka kwa wafalme wa nchi ili kuzuia hawa watu wasihubiri katika jina la Yesu. Kuna kanisa ambalo ni la kiulimwengu. Kuna kanisa ambalo liko na wafalme wa dunia, wafalme wa nchi, linawakandamiza wahubiri wa kweli wasije wakahubiri kupitia kwa jina la Yesu. Mitume walikatazwa wasitumie jina la Yesu kwa mahubiri yao. Akina Petro, akina Yohana, mateso ambayo walipitia kwa sababu kulikuwa na jumuiya la kikatili. Jumuiya la kikatili liliwakataza wasitumie jina la Yesu kuhubiri habari njema. Sasa hawa kwa sababu walikuwa wanamwachia Yesu ambaye ndiye mwamba imara, ndiye kichwa cha kanisa, waliomba maombi haya. Matendo ya Mitume 4:24 hadi 30. Wacha tusikie waliobaji. Wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiye uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa njia ya kinywa cha mababa zetu, baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalume wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako Yesu mtakatifu uliyemtia mafuta. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukionyesha mkono wako na kuponya. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumuomba Mungu mahali pale, Walipokusanyika pakatikiswa, pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Hapa ndipo tuko saa hii, tuko hapa. Hebu sikiliza haya maombi. Wafalme wameshikana, mataifa yameshikana juu ya Masihi, juu ya watu wa Mungu. Leo hii angalia namna ambavyo kanisa na mahali ambapo panaabudiwa pameamuliwa vita, yaani pameamuliwa hakuna kusanyiko la watu kuabudu. Wewe niambie, kwa miezi 2 haujakula chakula cha kiroho, utakuwa hai? Utakufa. Lakini kwa sababu leo tuko na makanisa ya kikatili, makanisa ambayo imeweka tubo mbele, makanisa ambaye haijampea Roho wa Mungu nafasi, makanisa ambaye hajampea Mungu mwenyewe nafasi, ndio naona saa hii wamenyamaza na wametulia. Wengine hata hawajatafuta njia mbadala ya kuwalisha washiriki wao. Tukisema leo utatumia njia ya mtandao kuwalisha washiriki, kuna washiriki ambao hawana njia ya kuingia kwenye mtandao. Hawa washiriki ambao hawana njia ya kuenda kwenye mtandao watalishwaje neno la Mungu? Maana Mungu amesema msikose kukusanyika, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinafanyika nyuma ya Mungu. Kila kitu ambacho kinafanyika, kila kitu ambacho kinafanyika, kila kitu ambacho kinafanyika hakifanyiki kama Mungu hajui. Mungu alijua magonjwa ya kuambukizana yatakuja, lakini hakuna mahali Mungu amesema kanisa zifungwe. Hakuna mahali alisema watu wasikusanyike kwa sababu ya magonjwa. Lakini leo hata wanaodai leo ya kwamba wao ni kanisa la Mungu, maana kwa hayo madai yako mengi tu, wamefunga kwa sababu ya sheria iliyowekwa na wenye mamlaka. Lakini mitume walipotolewa sheria na wenye mamlaka, waliwaambia ni halali kuwatii nyinyi, ni halali kuwatii, lakini mtakapoenda kinyume na Mungu tunayemwabudu, itabidi tumtii Mungu kuliko wanadamu. Kuna watu ambao ninawasikiliza kwenye ma TV na maredio, wanafanya utafiti wa hali ya juu sana. Sio wachungaji, bali ni watu tu wanatoka bayana, wanasema hesabu ambayo imefanyika ya watu wanaokufa korona na watu wanaokufa kwa magonjwa mengine, yanaonekana magonjwa mengine yanaua sana kuliko korona yenyewe. Lakini wachungaji wamenyamaza kwa sababu wana jumuiya zao za kikatili, hawajampea Mungu nafasi. Hawa mitume waliomba, wakaomba, wakamwambia Mungu, ingilia kati. Naomba nirudie maombi yao. Maombi yao yanapatikana kwenye Matendo ya Mitume 4:24 hadi mstari wa 30. Wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Waliomba wakampazia Mungu sauti wote kwa pamoja. Kanisa liliomba, wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiye Mungu, ndiye uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wanafanya ghasia? Sasa hii tunauliza hivyo, kwa nini mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga.
na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika, walipokwisha kumwomba Mungu, yaani kanisa la Mungu si la kikatili, wanaenda wanaomba na jibu linatolewa na Mungu. Hawa waliomba na jibu likatolewa na Mungu hapo hapo. Sikiliza, mahali pale walipokuwa wamekusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote nilicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Unaona namna ambavyo Mungu anavyofanya kazi yake. Unaona vile Mungu anavyojibu kanisa lake. Ndio nikakwambia kanisa la Mungu si jumuiya la kukandamiza watu. Kanisa la Mungu si jumuiya la kikatili, ni jumuiya ambalo linampa Mungu nafasi afanye kazi yake. Katika jumuiya hii ya watu wote walikuwa na moyo mmoja, palikuwa hapana machafuko ya kuchanganya ukweli na uongo, na Bwana ndiye aliyenyosha mkono ili kuponya. Hii haikuwa juu ya mwanadamu yoyote, lakini Bwana ndiye aliyefanya mambo yote. Mitume wote walikuwa watumwa wa Yesu. Ndugu zangu, imefika mahali ya kwamba watu ambao wanadai ni viongozi wa dini wako karibu kuabudiwa, ni miungu watu, ni miungu watu. Hawa watu wamegeuka wakawa ni miungu watu. Ndio unaona saa hii wametengeneza mpaka vigwaride vya jeshi ya kanisani, wanapiga masaruti, wanamachi. Wakija viongozi wa dini wanakagua gwaride la heshima la jeshi la kanisani, zile vigwaride vimewekwa. Huyu anayekagua gwaride amewekwa kuwa mkuu, anawekwa kuwa mkuu ya kwamba hata kanisa lenyewe kama linamwabudu yeye. Lakini katika kanisa la mitume walikuwa wote katika umoja, hakukuwa mkuu kuliko mwingine, walikuwa wote na ushirika mmoja. Kwa nini kanisa la leo limeweka viti vya juu sana? Sijasema usikae kwa kiti ya juu, lakini kwa nini imeonekana yule aliyekaa kiti cha ofisi ya juu akaonekana kama Mungu mtu, wanaabudiwa? Hili jambo limetokana pale juu. Hata kama limeenda kinyume na Biblia, lazima likubalike, kwa sababu kuna miungu watu. Kanisa limewekwa kwenye makatili ya watu, watu ambao wameamua kugandamiza watu wa kanisa la Mungu. Washiriki wamekaa na uoga kwa sababu ya miungu watu walio ndani ya kanisani. Ukienda kinyume nao, wako tayari kusema futa yeye kwa kanisa. Kuna baraza ambalo litakaa, lakini ukiangalia kanisa la mitume hawakuwa wanafanya mambo kama hayo. Roho wa Mungu alikuwa anawaongoza nini wafanye. Leo hii unapata ya kwamba kanisa limegeuka likakuwa kama dunia, kama vile watu wanapigana kwenye viti vya kidunia, rais, gavana, wabunge, Watu wanapiga kampeni kwa sababu ya viti. Unapata mpaka saa hii watu wanapiga kampeni kwa sababu ya viti vya kanisani. Kwani Roho wa Mungu ametoka kanisani? Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa anachagua. Walikuwa wanaomba Mungu, Roho wa Mungu anachagua. Lakini leo watu wanapiga kampeni mpaka mtu anapeana pesa, wewe unichague. Ukija katika ile sehemu ya kuchagua, unichague, shika hii pesa. Yaani wewe unayepeana pesa ndiye uchaguliwe kwenye kiti ya kanisa. Wewe ni nini ambacho unataka kanisani? Unataka utumikiwe ama unataka utumike? Imefika mahali ya kwamba watu wanahitajika kulilia kanisa la Mungu saa hii, maana limegeuka likakuwa kitu kingine tofauti, ya kwamba kuna viti vya juu ambavyo ukiingia pale panaitwa ni mahali kunaitwa wanasema ni mahali ambapo zinakuja pesa zote zinaenda pale, wanaita gara. Pale kwenye gara. Sasa ukienda pale kwenye gara, wewe unakuwa ndiye mwenye kugawa. Kuna mshahara na kuna marupurupu. Kwa hivyo wengine wanasema ya kwamba wakati nitakapotoka hapa, nitakapotolewa kwenye hii gara, afadhali nikaenda kuwa mwalimu wa university, afadhali nikaenda nikawa mwalimu, lakini siwezi nikaenda kuwa mchungaji wa kanisa pale Sabbath School. Hai. Hivi ina maana ya kwamba kwenye kanisa la Mungu kuna kiti ambaye kiko juu kuliko kingine, kuna kipawa kiliko juu kuliko kingine, wakati Biblia imesema wazi ya kwamba kuna vipawa ambavyo vinapeanwa kanisani na yule anapeana hizo vipawa ni Roho wa Mungu. Hakuna kipawa kikubwa kuliko kingine, zote zimepewanwa na Mungu kwa kukamilisha huduma. Lakini leo mchungaji ni mkuu kuliko mwinjilisti. Leo mwinjilisti ni mkuu kuliko mwalimu. Huyu anavaa ale zaka, huyu havai ale zaka, wakati ya kwamba wote ni watumishi katika shamba la Mungu. Sasa leo unaona ya kwamba mchungaji ndio ahubiri, lazima kwanza atoe introduction, kwanza introduction, mkadima kama ile ya Waislamu. Mimi naitwa Dokta fulani wa fulani, dokta mchungaji. Sasa utakapokuwa wewe sio dokta mchungaji, basi kuna kanisa ambaye hutaingia uhubiri, maana kuna kanisa ambaye inahitajika uongee Kiingereza kinatoka mapua. Wewe ukiwa hauongei Kiingereza inatoka kwenye mapua, hili kanisa uhubiri. Kwa hivyo ndio uhubiri, lazima kwanza uwe wewe unaongea Kiingereza, hata kama hauna roho wa Mungu, hata kama hauna kipawa cha Mungu. Sasa wale ambao walio na vipawa vya Mungu na hawaongei Kiingereza, ina maana ujumbe wao hautasikika. Kwa hivyo mali walio nazo zinawatambulisha kuwa wao ndio wenye viti vya hali ya juu makanisani. Masomo walio nayo imesababisha wakuwe wao. Kuna kanisa la matajiri, kuna kanisa la matajiri. Yaani kwa sababu wewe ni tajiri hauwezi kuenda kwenye kanisa ambalo liko na maskini. Hapa ndipo watu waliopotea. Akiingia mtu kwa kanisa, yeye ana nguo za kulaluka, yeye Roho wa Mungu hawezi kumtumia, kwa sababu wanao masuti, wale waliosoma wanaongea Kiingereza kinatoka mapua, hao ndio basi sasa watumishi kwenye kanisa. Hapo hakuna Roho wa Mungu anayefanya kazi. Wakati wa mitume hawakuwa wanaangalia namna mtu amesoma ama namna mtu alivyo na mali. Anasema ya kwamba walikaa katika umoja na kila kitu walichokuwa nacho walikuwa nacho katika ushirika. Soma hiyo katika hicho Matendo ya Mitume 4:24 mpaka 30 kule chini. Utagundua ya kwamba washiriki wa kanisa la mitume walikuwa wanakaa mahali pamoja, wanapaza sauti pamoja, wanamuita Mungu. Haijalishi umesoma ama hujasoma, wanamuita Mungu, wanamwambia wewe Mungu Mola Mwenyezi. Angalia namna wanavyotutisha. Wametuambia tusikusanyike kanisani. Angalia matisho yao, wametutisha na korona. Sasa makanisa yamefungwa.
Wako wapi wanaomuita Mungu saa hii? Wote wamenyamaza, wako manyumbani. Wamenyamaza, wako manyumbani mwao. Wakati ya Mungu anasema msikose kukusanyika pamoja katika kitabu cha Waibrania 10:25. Msikose kukusanyika pamoja. Unataka kuniambia Mungu akisema msikose kukusanyika hakujua kunaweza kuja corona? Na ndio mitume akina Petro na Yohana waliambia wale wenye mamlaka ya kwamba ni halali kuwatii, ni halali kuwatii nyinyi, ni halali. Lakini inapofika mwende kinyume na Mungu, itabidi tumtii Mungu kuliko mwanadamu. Sasa Mungu anasema msikose kukusanyika. Wafalme wa nchi wanasema funga. Sasa wako wapi wale ambao watamuomba Mungu sasa? Waseme, angalia matisho yao. Biblia inasema walijibiwa na Mungu hapo hapo. Mahali walikuwa wamekusanyika palitikisika. Roho wa Mungu akashuka juu yao, wakanena neno la Mungu kwa ushujaa. Na ndio mimi nasemaga Mungu hana roho ya uoga, anapea watu. Leo wamejaa waoga kanisani, wamejaa waoga kanisani. Hao waoga walio kanisani wamekuja pale kwa sababu ya tumbo zao. Wanataka wale marupurupu, wanataka wale mshahara. Wamekuwa wenye kugandamiza. Hawasomi hata Biblia, hawasomi hata vitabu za roho ya unabii, hawana hata Roho Mtakatifu, lakini wale ndio wako pale wanaongoza. Angalia muungano wao haukuwa muungano ambao wanadamu wamekutana na kusema ngoja tuungane katika mafundisho haya, bali ulikuwa ni muungano ambao uliunganishwa katika roho mmoja na nia moja. Hawakuwa na muungano ya kwamba sisi ni matajiri twende tukajenge kanisa yetu pale, sisi ni masikini twende tukajenge kanisa letu pale, sisi tunaongea Kisungu yetu ikue pale, sisi ya hapana. Waliunganishwa pamoja katika nia moja, waliunganishwa pamoja katika nia moja. Yesu Kristo katika Roho Mtakatifu hulijenga hekalu lake. Hakuna mwanadamu ambaye ni mjuzi ama ni mjezi wa kanisa. Mitume walijitiisha chini ya Yesu, kichwa cha kanisa, naye alifanya kile alikuwa ameahidi. Katika Marko 14 mstari wa 58 tulimusikia akisema, mimi nitalivunja hekalo hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitalijenga jingine lisilofanyika kwa mikono. Sasa hili ambalo linafanyika kwa mikono lipi? Na hili ambalo halifanyiki kwa mikono lipi? Kwa hivyo tuko na kanisa la Mungu leo ambalo halijengwi na mikono. Tuko na kanisa la Mungu ambalo leo halijengwi na mikono ya wanadamu. Sio kanisa la kikatili. Ni kanisa ambalo linaongozwa na Roho wa Mungu. Simeoni katika Matendo ya Mitume 15 mstari wa 14 inasema, Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Na maneno ya manabii yametimia, na hayo kama ilivyoandikwa, baada ya mambo haya nitarejeza, nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka, nami nitaisimamisha. Hivyo basi kuna mambo 10 ambayo nataka msikilizaji uyasikilize ninapoenda kumaliza. Na ninakushukuru kwa sababu ya kusikiliza, maana pia kusikiliza Injili ni karama, ni karama ya Roho. Kusikiliza Injili ni karama ya Roho. Watu wengi hawataki Injili wala hawana muda wa kusikiliza. Kwa hivyo wewe unavyosikiliza, jua ni karama. Kanisa la Mungu ni nyumba ya kiroho. Point number 1. Kanisa la Mungu limejengwa kwa mawe iliyo hai. Point number 2, Mungu pekee ndiye mjenzi wa kanisa lake. Watu wanaweza kuliona kanisa la Mungu kwa macho ya kiroho pekee. Watu hawawezi kujua nani yumo ndani ya kanisa na ni nani hayumo, nani yumo, nani hayumo. Maana Biblia ilisema majina yao yameandikwa mbinguni. Sasa wewe utajuaje kama mimi niko ndani ya kanisa wakati jina limeandikwa kwenye kitabu mbinguni? Hiki kingine ambacho kimeandikwa hapo Hakikufanyi qualify kuenda mbinguni. Wanaweza wakafuta, wanaweza wakaandika, lakini hiyo niliwasomea hapa kwenye quote fulani ya dada Ellen White ambaye alisema ya kwamba, ambaye alisema hivi, wacha nirudie. Alisema hivi, we are not saved as a sect. No denominational name has only virtue to bring us into favor with God. We are saved individually as believers in the Lord Jesus Christ. And by grace are ye saved through faith, and that not yourselves, it is the gift of God. We may have our names recorded on the books of the most spiritual of the churches, and yet we may not belong to Christ, and our names may not be written on the Lord's books of life. Kwa hivyo jina lako inaitwa Ellen G. White Reviewed and Herald, February 10, 1891. Unaweza ukawa jina lako liko kwa kanisa lakini halipatikani kwenye kitabu cha uzima. Jaribu namna ambavyo utakuwa mcha Mungu, jina lako liandikwe kwenye kanisa la Mungu katika vitabu vya mbinguni. Watu bila Roho Mtakatifu siku zote hujidanganya kwamba wanaweza kulijenga kanisa la Mungu. Point namba 8, kanisa ni watu waliokusanyika ndani ya nyumba, lakini kanisa siyo nyumba. Tunaweza kuita nyumba hiyo kama sehemu ya kujikinga mvua na jua, lakini siyo kanisa. Watu wa Mungu wanatakiwa kutii wenye mamlaka, lakini kwa vyovyote wanapotoa amri kinyume na maagizo ya Mungu, inatupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kwa hivyo saa hii kanisa la Mungu linafaa kusimama kwa msimamo wake. Katika kufunga kanisa, kanisa limesimama wapi? Limesimama katika kutii mamlaka ama limesimama katika kumtii Mungu? Hapa ndipo kinaeleweka sasa mahali tuko. Wanadamu wanaweza kujaribu kuwaondoa watu kanisani na kuigiza watu kanisani, lakini haiwezekani. Hiyo ni kazi ya Mungu, na kujaribu kufanya hivyo ni kujaribu kujifanya Mungu mwenyewe, miungu watu. Yaani wale wanasema huyu tutamtoa kanisani, huyu tutamtoa kanisani. Hiyo kazi ya kutoa watu kanisani ni kazi ya Mungu, si yako. Maana kanisa si lako, ni kanisa la Mungu. Na kama unafanya hivyo, ujue wewe ni katika watu walio wakandamizaji. Wacha Mungu afanye kazi yake na wewe ufanye kazi yake ya utumishi. Kazi yetu sisi ni kuhubiri habari njema tukiwa watumishi, wala sio kufanya kazi ambaye inafaa ifanywe na Mungu. Ninawatakia kila la heri. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na rehema zitokazo kwa Mungu Baba na Bwana wetu Yesu ziweze kuwa pamoja nanyi. Nimefurahi kwa kunisikiliza na nitaendelea kutumika na nitaendelea kuwa mtumishi mpaka wakati ambapo Mungu atakaponiita na wakati Mungu atakapoona ni vizuri aweze kukomesha ujumbe huu wakati utakapofika mwisho wake. Kwa hivyo kila la heri, tunaomba mtuombee tunapofanya kazi hii. Ni kazi ambayo inahitaji neema kubwa ya Mungu. Bila kuwa na neema kubwa ya Mungu itabidi uache kazi hii, maana iko na kutukanwa, iko na kukejeliwa, lakini neema ya Mungu tunasema inatutosha. Pia iko na gharama zake. Ninashukuru kwa wale ambao wametabua hilo, hata bila kuitishwa wanatoa tu, kwa sababu wanajua ya kwamba inahitajika fedha kwa sababu ya kufanya kazi hii. Tutakapotoka hapa tutaelekea mji wa Sariga kwa sababu ya kuendelea kutangaza ukweli wa Mungu. Tunashukuru Mungu kwa sababu jana kuna Muislamu ambaye ameamua kuacha Uislamu baada ya kusikiliza Injili tuliyohubiri jana. Kwa hivyo tunaona uwepo wa Mungu akiwa pamoja nasi. Ila tunasikitika sana Kwa sababu wale ambao tulikuwa tunafikiria wao ndio ndugu wamegeuka wakawa maadui. Kwa hivyo kama ni kuenda kustaki kwa polisi, tuliodhania ni ndugu zetu ndio wanaenda kwa polisi kusema ya kwamba tumekusanya watu. Sehemu moja tulioenda ya Moro, kuna watu ambao walipiga simu kwa chief na tulikuja kujua ni wale tuliodhani ni ndugu zetu. Kwa hivyo imefika wakati ya kwamba yale yaliyotabiriwa yametimia. Tuendelee kuomba na Mungu atasikia maombi yetu na atatusaidia. Jina la Mungu litukuzwe milele na milele. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru sana. Asanti kwa sababu ya ujumbe huu ambao umetolewa na mtumishi wako asubuhi ya leo. Tunaomba uendelee kuwabariki watu ambao wanaoliita jina lako na kuwasaidia kufanya uamuzi ulio mzuri wa kusimama pande ya ukweli. Maana ukweli ndio utakayeweka watu huru na ukweli ndio utakayewaokoa. Kwa hivyo tunaomba uendelee kujifunua kwetu kwa njia kubwa, ili tuweze kunena kwa ujasiri neno lako liweze kuokoa wengi ambao wako katika giza na wengine wako katika sehemu wamedanganyika. Bariki wasikilizaji pamoja na nyumba zao, pamoja na kazi ya mikono yao, utuandae kiukamilifu ili wakati utakaporudi tukue pamoja na watakao kulaki mawinguni. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. God bless you. Bye bye.